Na maelfu ya watoto humu nchini wanakosa chanjo muhimu kufuatia uhaba wa chanjo katika kipindi cha miezi 2 iliyopita. Kaunti 10 zimeathirika zaidi huku wazazi wakilazimika kusafiri umbali hadi kaunti jirani kutafuta huduma hizi. Mwanahabari wetu Vera Mora anatueleza zaidi.
Huku wizara ikikiri uwepo wa uhaba wa chanjo hizo na kunyoshea kidole cha lawama Wizara ya Hazina, takwimu zinaonyesha kuwa takriban watoto wachanga na wajawazito milioni 1.6 wako kwenye hatari ya kukosa chanjo muhimu.
Measles is, I think, the third one I've heard about. We already have an outbreak in Turkana, and probably this is the reason as to why we are having that outbreak. And of course, the other one was polio. I don't think I really need to talk about the devastating lack of polio vaccine, the effects that it would actually have.
Uhaba huo umesababishwa na kucheleweshwa kwa malipo na kupunguzwa kwa bajeti ya ununuzi na usambazaji wa chanjo.
Specifically in Meru County, the vaccines, all of them that we have in stock currently, cannot last more than 3 months. And the one that is in the worst status, it is the BCG. BCG is used to prevent severe conditions of TB in 1 year old, less than 1 year old children. And Meru being one of the TB high disease burden, it means that you are facing a situation whereby these children may start having these conditions.
Hifadhi ya sasa ya chanjo imepungua kwa kiasi kikubwa zaidi na kutishia kuisha kwa dawa hizo nchini ndani ya muda wa miezi 2. Baraza la Magavana limeangazia swala hilo kwa Wizara ya Afya na kufichua kuwa kaunti zimekuwa zikikabiliana na usambazaji mdogo wa chanjo aina 6 na hivyo kuweka mamia ya maelfu ya watoto hatarini.
What the facilities have so far done is that they have reduced the numbers of days when the vaccines are done. So meaning the target will not be reached, because where the facilities used to vaccinate from Monday to Friday, they are now doing it maybe 1 day or 2 days.
Uhaba huu wa chanjo umekumba kaunti 10. Kaunti zilizoathirika zaidi ni pamoja na Baringo, Elgeyo Marakwet, Nyamira, Kilifi, Siaya na Migori. Uhaba huo umesababishwa na kupunguzwa kwa kiasi kikubwa kwa bajeti ya Wizara ya Afya ambayo ilipokea shilingi bilioni 1.2 pekee kwa ununuzi wa chanjo kutoka kwa mgao wa mwaka wa shilingi bilioni 2.6.
But I think we shouldn't even be talking about a future budget now. I think the fact that we have shortage of basic vaccines, we should have had an explanation from the CS by now.
Huku Kenya sasa ikiwa na malimbikizo ya shilingi bilioni 4.5, kupunguzwa kwa bajeti kuna maanisha kuwa Kenya inaweza kupoteza shilingi bilioni 6.5 katika usaidizi wa kufadhili kwa ununuzi wa chanjo na mipangilio yote ya chanjo na kuhatarisha lengo la nchi kufika kujitegemea ifikapo mwaka 2030. Vera Mora, KTN News, Nairobi.
Na chama cha wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi.